Tumekuja hapa kwa malalamishi yetu kuhusu uchaguzi ama appointment ya assistant chief wa Ndambwe. Tulipeleka malalamishi yetu wakati uchaguzi, I mean, shortlisting ilipokuwa imefanyika na kukawa watu wamekuwa shortlisted, tukahofia kama sisi tutakuwa tutatengwa kama wakazi wa Ndambwe, na nafasi ile ni ya kulingana na sheria ni ya wakazi mzaliwa mwenye ambaye anaelewa ile kijiji kikamilifu.
Naona.
Kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri, yule ofisa aliyekuwa na conduct hiyo interview akafavor mtu wa kabila yake ambaye si mkazi wa Ndambwe, si mzaliwa wa Ndambwe, si yani hana asili ya Ndambwe, hana kitu chochote kuhusu Ndambwe, hajulikani pale, hajui mtu yoyote. So sisi tulipopata habari kama ile, ilibidi tuandike barua. Tukamwandikia barua Interior Minister ambaye wakati huo alikuwa ni Bwana Kindiki, na barua tuko nazo, tutawaonesha. Hatukujibiwa. Kopi tukampelekea County Commissioner, kopi tukampelekea RC na kopi tukampatia pia DDC. Lakini malalamishi yetu yaligonga shikio, I mean ya deaf ear, yalipitia kwa shikio lisosikia. Baadaye tukakaa kutoka mwaka jana, hiyo tulipoandika barua ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6. Mwezi wa pili tarehe 10 tukaenda tena tukafanya maandamano mpaka kwa DCC, District Deputy County Commissioner wa Mpeketoni ambaye ni wa Lamu West. Tulipoenda yeye akatoroka, tukapokelewa, tukapeana petition yetu, tukapeana malalamishi yetu, tunataka yule mtu aliyempropose wa cancel ianze fresh. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri hakuwa ofisini na ni kama alituhepa kwa sababu baada ya siku 2 alimuita chief akamwambia huyu ndiye atakuwa assistant wenu.
Na tunavyotaka sisi ni kwamba yule aliyekuja pale kama mgeni ambaye hajui mtu kijijini, hana uzoefu na Ndambwe, hajui mtu yoyote Ndambwe, lakini akapewa mamlaka ya kufanya kazi kama sub chief. Nauliza hivi, tumekuwa tumesomesha watoto wetu shule, tumepoteza nguvu zetu, pesa zetu, eh? Leo itakuwa tuna yani kazi ndogo kama hii ya sub chief ambayo tulikuwa tunatarajia watoto wetu wako qualified, wamesoma, wako na papers, ili wapate wao, kwa sababu mamlaka ya juu juu hatuyapati. Tunadharaulika kwa sababu ya wema wetu wingi. Sisi ni wale watu tunasema kila kitu, hatutaki maneno, hatutaki maneno.